Yes, what's up? Hii ni Drop Media tena kwa mara nyingine, niko na MZEE wa Kilinge na nataka kuja kuzungumza naye ya mambo ambayo yanaendelea katika nchi ya Tanzania, katika haya na yale. Bana, niko na MZEE wa Kilinge, mambo vipi?
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema bwana.
Fresh lakini ndani ya uzi wa Yanga Africa.
Fresh. Yanga Africa nia. Tupo tunapeta tu, hatuna baya.
Sasa MZEE wa Kilinge bwana, tunajua kabisa kwamba ni mwanamichezo na ni mmoja kati ya watu muhimu sana katika klabu ya Young Africans, na pili lakini pia kwenye siasa na mambo ya kijamii, mambo fulani hivi unajua. Lakini hivi karibuni bwana, kuna kauli moja ambayo imetufanya leo tunazungumza na wewe sasa kwamba Baba Levo bwana amezungumza kwamba wasomi ndo wanaihujumu Tanzania. Wasomi si watu wa darasa la saba, wasomi ambao wanaingia mikataba feki, mikataba ambayo si yenye manufaa kwa wananchi.
Nchi yetu ya Tanzania inaumizwa na wasomi. Hakuna darasa la saba hata mmoja ambaye ameiumiza hii nchi. Nchi imeumizwa na wasomi. Wasomi ndio wanatumia vitabu, wanatumia makaratasi yao, wanatumia kompyuta zao kutengeneza michongo, kusaini vitu vya hovyo, na baadaye vinakuja kuleta madhara kwenye nchi yetu.
Kauli hii ya Baba Levo, MZEE wa Kilinge unaizungumziaje?
Nakwambia kila kukicha hii Tanzania kunazaliwa mapya.
Ndio.
Kila kukicha kuna zidi kuchangamka. Hii ndo Tanzania sasa hivi tulioko tunaitaka, tunaiona sasa.
Ndio.
Umeelewa? Hiyo klipu nimeiona na kumsikia nimemsikia. Ikiwa kama mimi mtu ambao ni raia ambao Tanzania na haki zote za kufuatilia mambo yote ya Kitanzania na mambo ya siasa na mambo mengi mengi. Unaona? Tukija katika majibu ambao kwa kile ulichoniuliza, tukija kwa swali lako kwa kile ambacho umeniuliza kwa hapo, mimi nasema jambo moja, huyu kaongea ukweli.
Ndio. Ndio.
Kaongea ukweli. Baba Levo ameongea ukweli. Lakini ukweli huu jinsi alivyokusudia inawezekana hajui kusema kaupeleka kwa sehemu gani. Sio naeleweka hapo?
Ndio.
Kaongea ukweli, lakini ukweli huu inawezekana Baba Levo muhaho umemfanya kusababisha kuongea haya.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Aho umemchanganya.
Muhaho umemchanganya, lakini kaivua nguo serikali yake yeye mwenyewe.
Aivua nguo serikali. Kwa nini MZEE wa Kilinge?
Huyu Baba Levo kaivua nguo serikali yake mwenyewe. Wanaingia mikataba wana nani?
Serikali. Serikali.
Walioleta hawa na nani?
Serikali.
Makampuni analeta nani?
Serikali.
Si ndio? Ukiambia leo inajengwa barabara, nani anaingia mkataba?
Serikali.
Si ndio? Ukiambia leo inajenga gadauni hapa, nani anaingia nani? Mkataba nani analeta nani?
Serikali.
Si ndio? Msimamizi.
Serikali yenyewe.
Sasa leo ndo anatujulisha kwamba Baba Levo kaivua nguo serikali. Leo ndo anatujulisha Baba Levo kaongea kitu ambacho sisi ilikuwa hatukijui.
Ndio.
Kwamba wasomi ndo wanaedidimiza nchi. Ni wasomi wao wanapatikana wapi? Wasomi wanapatikana hao wapo serikalini. Lazima tusipepese macho.
Ndio.
Sababu mikataba yote aliyoongea, vitu vyote alivyoviongea Baba Levo ni vitu ambavyo yani miundombinu yote inatokea serikalini, bajeti yote inatoka serikalini. Kwani nenda mimi na wewe pale?
Hapana. Hatuendi.
Na anapoenda unapokaa ukabawabu ukaita kampuni, si anatoa plani?
Ndio.
Anapotoa plani si unakubali kwamba hii maji yatasukumiwa huku, hili litasukumiwa huku, hili litapigwa huku. Wewe unakubali?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Maana yake kaivua nguo ni serikali. Kwa sababu leo tunaona anaposema hivyo, tunaona viwanda vimejengwa makazi ya watu. Si ndio?
Ndio.
Viwanda Tanzania hii vipo katika makazi ya watu. Karuhusu nani? Sio serikali.
Ndio.
Kuna viwanda makazi ya watu, nyumba hizi makazi ya watu na viwanda hivi. Serikali wanaona, wana nani? Tufike sehemu hapa ukisikia kulishwa na usembe ndo huku. Huyu kalisha usembe kalosoka. Kalisha usembe Baba Levo na kalosoka, kasema kitu ambacho wananchi wengi walikuwa wakijui.
Au ilikuwa watu wanakijua wanakiogopa kukisema, kaja kukisema yeye mwenyewe Baba Levo kwamba wasomi, mbunge wa Kigoma mjini, ni serikali yenyewe ndio imekuja kuongea, sababu Baba Levo hana darasa.
Ambaye ni mbunge wa Kigoma mjini, ambao ni serikali yenyewe.
Umeelewa?
Ndio.
Na kweli ukiangalia kawapindua watu ambao wenye nini? Wenye darasa. Si naelewa vizuri?
So
Maana yake na yeye muda mfupi anachokifanya anawabeba wa bodaboda, anawabeba raia wake, wananchi wake, umeelewa vizuri? Lakini anajua toka kipindi yuko kagombea kipindi yuko kwa diwani, akakaa jela, akarudi akawa mwandishi wa habari wa kawaida, sijui ni mchambuzi, umeelewa? Ina maana anajua chanzo, sababisho, nini, nani wa hovyo, yupi ambao sio wa hovyo, anajua. Baba Levo, kwa hapo nakupa dole tupu. Wewe umeongea kitu ambao raia wa Tanzania ilikuwa wafahamu kwamba wasomi ndio wanadidimiza taifa hili. Ni kweli. Haya wasomi, kama umezungumza katika neno la mikataba, la barabara kuwa mbovu, sijui miundombinu kwa mibovu, wanapatikana wapi?
yes.
Serikalini.
Sisi karavati unaelekeza za maji siku moja kwa wananchi
Wanapatikana serikalini, tusitake kufichana. Unajua ufike sehemu usitake kuweka vitu mgongoni mgongoni, kuvibeba itakuwa vingi.
kuvibeba.
Mazambi mtu uliokuwa nayo huyajui mpaka leo ya kwenda nayo kaburini. Alafu naye vitu hivi hata vya kusema hapa kwa yani mbele za watu uogope na kwa mtukane mtu. Ni kweli ambao ukiangalia wasomi ndo wanadidimiza, wanaingia mikataba mibovu. Mwenyewe kashasema Baba Levo, amesema serikali, yeye aliyosema huyo ni mtu wa serikalini. Ni mbunge. Umeelewa? Anayepitisha katiba na sheria na kanuni na taratibu. Umeelewa vizuri? Leo kaja kubumbua hilo jambo. Ni kweli kabisa serikali wana matatizo. Mimi ninasema yeye hajataja serikali, kataja wasomi. Lakini yeye kaongea kitu ambacho hajui ni kitu gani anachokiongea.
Ni watu gani ujumbe anapelekea nani?
Lakini ujumbe anampelekea nani? Kumbe ujumbe kampelekea baba yake.
Nani baba?
Baba yake si serikali. Anaenga mikataba nani? Anayeruhusu barabara kujengwa nani? Anayechukua kandarasi wabovu nani? Anayeamrisha pajengwe godauni hapa mbele nani na makazi ya watu nani? Nani? Unaenda wewe na mimi?
Hatuendi.
Eh?
Mimi na hatuendi.
Wanaenda watu ambao wasomi. Wasomi wanatoka wapi? Si serikalini. Serikali ndio inaajiri makampuni, serikali inaajiri watu wa survey, serikali ndio inaagiza kila kitu. Ina maana kama kitu kibovu na serikali anaona na yeye akemei, maana yake nani hapo?
Mbovu nani?
Mbovu nani sasa? Wote.
Lakini ukiangalia Baba Levo ndio muhula wake ambao ameanza nao na ameingia baada ya kupewa kiti cha ubunge, ndio kitu ambacho ameanza nacho amekiona.
Mimi nataka nikwambie jambo moja. Baba Levo kaingia kwa spidi, lakini nakwambia atanyamazishwa.
Eh?
Atanyamazishwa.
Ah, mzee.
We bwana, sikiliza mimi nakwambia, si tupo toka long time, toka down time huko. Umeelewa vizuri? Kama Baba Levo atanyamazishwa. Kama kaingia na muhaho, Baba Levo atanyamazishwa tu.
Ataambiwa kaa kimya.
Ataambiwa kaa kimya. Yes, nisikilize. Nisikilize mimi nakwambia. Pata picha wabunge wengi kwa mara ya kwanza naingia bungeni. Pata picha wabunge wengi kwa mara ya kwanza wanaingia bungeni. Zitto Kabwe alikuwaje? Kipindi Zitto Kabwe anaingia bungeni alikuwaje? Nakupa hiyo.
Ndio.
Halima yule Mdee alikuwaje? Nakupa watu walioleta challenge kule bungeni kuonekana mpaka simulizi kazipo. Sasa hapa siwataji yote. Pata picha wabunge wapya wanavyoingia bungeni wanakuwaje, wanakuwa wa moto. Lakini mwisho wa siku na baadaye wanaenda kusinzia kule bungeni. Wanaenda kusinzia kwa sababu wananyamazishwa, waongei ukweli tena. Huu ukweli aliongea huu ni ukweli ambao usiofichika. Ni ukweli mchungu, ni ukweli usiofichika. Na Watanzania wanaogopa kuongea ukweli. Wanaharibu nchi wanajifanya kuwa wasomi. Sisi ndo tuna maono, watu ambao hatuna elimu ndo tuna maono, tukujua hapa sicho, hapa ndivyo, hapa sawa sawa, hapa sio sawa, hapa kitu hakifai, hapa amepeleka sehemu sio sahihi. Sisi ambao tuna elimu ndo tunaona.
Lakini wenye elimu hawaoni.
Wenye elimu wao wanajifanya wao hawaoni. Kwa sababu gani nafikiri?
Sisi ndo hatuharibu nchi. Wanaharibu nchi watu wanajifanya wana elimu. Na hao wana nani wanaingia mikataba hiyo na nani? Kwa sababu kitu cha serikali, yaani ukiniambia neno barabara zote za kimchi ni serikali ndio uko chini ya ndio usimamizi. Ukiniambia mikataba mbalimbali ya kimchi ni serikali. Sasa leo ukisema wasomi wanapatikana huko huko. Yaani huyu kashindwa kusema tu. Huyu kashindwa kusema na neno hili, mimi nakwambia ndio maana limeenda viral. Hili neno ukilichambua ni kweli. Wajitathmini. Alichokiongea huyu, wajitathmini. Kuna karaha Tanzania, kuna karaha kweli, kwa sababu kuna magadauni yapo, viwanda vipo, makazi ya watu vingi tu, na maji yanaelekea wapi?
Wananchi.
Kwa wananchi. Alafu asikilizwe wananchi, anayesikilizwa nani? Mwenye kiwanda. Hivi mji umeshakuwa mji huu. Sasa kama mji unaofanya wa viwanda, basi weka viwanda. Kama mji una kiwanda, taratibu yake lazima ujenge nje ya mji. Lakini unakuta mtu Buguruni kaenda katika kiwanda. Unakuta sijui kaenda hapo Magala, sijui mtatu katika kiwanda. Unakuta sijui kaenda wapi katika kiwanda. Wenzetu miji iliyoendelea wanatenga mji maalum kwa ajili ya nini? Ya viwanda tu peke yake. Kwa sababu viwanda vina kemikali nyingi. Lazima kuna maji taka mule yanatoka. Lakini leo unakuta maji yanaelekea kwenye mito ambayo ya makazi ya watu. Unategemeaje hapo shehe? Unategemeaje hapo?
Lakini kwa kumalizia sasa, unaona kwamba moto wa Baba Levo na elimu yake ya darasa la 7, je, unaweza kuwa unatija katika mwendelezo wa kuongea maneno hayo ya kuikosoa serikali au wasomi wa nchi?
Baba Levo kwa moto wake wa kifuu aliokuja nao ni moto mzuri. Huu moto mimi naitwa kifuu wa Baba Levo. Ni moto mzuri na anaongea vizuri na anaongea sawa sawa, lakini afiki mbali. Huu ni muhao tu. Ataitwa huyu. Huyu ataitwa tu. Chukua maneno yangu, huyo hawezi kuyasikia popote pale. Hiki ndio chuma cha kusini, rais wa Makonde. Huyu ataitwa tu. Na usikii tena anaongea maneno makali makali kama yale. Kwa sababu ikaongelea wasomi. Na leo mweka pale wasomi. Sijui unaelewa vizuri? Hivi kwa sababu gani wamemweka pale mwenye elimu wamemtoa, wamemweka yeye hana elimu? Waliopanga si wasomi hao? Tungatue huyu tumweke huyu. Sijui unaelewa vizuri? Mimi nisoma Kiuba wewe.